Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Naam, hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa naenda 7 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, mzee wa Ngwasuma kama unavyojua, one man army ambaye alikuwa nakurushia haya matangazo. Tuko tarehe 28 za mwezi wa kwanza 2026. Na nitakwenda kujadiliana na mambo ambayo yako yanaendelea jijini Bukavu pia na Goma. Utafahamu tu kwamba jana tarehe 27 ndiyo imetimiza mwaka mmoja tokea mji wa Goma uweze kuingia mikononi mwa magaidi wa M23. Mbunge wa taifa Fungurute kutoka Goma aliweza kutoa ujumbe mzito na hivyo tutakwenda kuusikiliza. Pia hali ya kukata tamaa na kutokana na mazingira ambayo yako yanaendelea ndani ya jiji la Bukavu, pia tutakwenda kuongea na mtu wetu ambaye yuko Bukavu kwa jinsi ya hali ilivyokuwa jana asubuhi, mchana mpaka jioni na usiku na kuamkia asubuhi hii ya leo ndani ya jiji la Bukavu. M23 kupitia bwana Corneille Nangaa nafikiri ameweza kukubali rasmi kwamba wanashirikiana na M20, wanashirikiana na serikali ya Rwanda. Kisha anataka kujustifie entre collaboration na soutien, yani kushirikiana na kusaidiwa. Unaona, bo Kifaransa ni lugha ambayo na ndo probleme ya watu wengi wa watu weusi wanapendaga kujustifie vitu. Mtu yuko na kutafsiria jambo tofauti na gisi kiko. Ukisema kwamba tunashirikiana na fulani, ina maana gani? Ina maana mnashirikiana, mnasaidiana. Hauwezi shirikiana na mtu ambaye hamsaidiani naye. Huwezi kucollaborate na mtu ambaye hamsaidiani naye. Kwa maana hiyo, kama wanacollaborate na Rwanda, ina maana Rwanda muko wanajeshi ya Rwanda ndani ya M23. Bo petit à petit mambo iko naenda inajionyesha. Na ndio ile yenye Felix alikuwa anasema kwamba aba ni ba pantin. Non. On ne peut jamais discuter avec les pantins. Parce que pantin hana cha kukwambia. Kenye yeye anaongeleaka ni message ya maître wake. Kenye mwalimu anaongea ndio yeye pia anaongea. Ona. Après ambassadrice wa Rwanda kuongea kwamba wanacollaboraka na M23, leo M23 nayo inarudia ile ile kauli ya sisi tunacollaboraka na Rwanda. Bon, sasa kwa wakati yeye Nangaa jana alikuwa anakataa kwamba hatuna ushirikiano wote ule na Rwanda. Rwanda naye juzi alikataa pia hivyo hivyo, sasa hatuna ushirikiano wote na nani na M23. Donc ni hivyo mambo inaenda kubadilika na kila kitu kitakuwa kinarudia kwenye uhalisia wake. So karibuni sana ndugu zangu, tungane na Baraka1 TV. Hayo ni machache ambayo tutakwenda kuyajadili kwa siku hii ya leo. Pia nikukumbushe tu kwamba jamani, tunakaribia kununua drone. Kwa hiyo tunakuhitaji uweze kumalizia ahadi yako ndugu yangu ambayo tuko nayo, uweze kutuchangia ili tupate kuweza kununua hiyo drone. Nafikiri ni jambo la heri sana tuanze mwezi wa pili tukiwa tuko tofauti na jinsi tulikuwa tuko, kwa sababu hivi kwetu tunaenda mu dimension nyingine. Unaona tunakaribia kufikisha K100, unaona watu 100,000 ambao wamesubscribe Baraka1 TV. Hii ni jambo kubwa, so we need to change image zetu, tuwe na image za quality za hali ya juu, sababu kwenye tunaenda huko tunaenda ni pazuri mno.
Kwa hiyo tushirikiane kwa hali na mali ili tuweze kupiga hiyo hatua. Nitoe big up sana kwa wote ambao wako natusikiliza. Ndugu yangu Shide Kizenga Tembele, big up sana. Ndugu yangu Kizabe Ayeba, big up sana. Sijamsahau pia Biondo Kilamba Mawe, big up sana. Dieudonné Butoto Meshak, big up sana bwana. Na mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene, wote hao kinasikiza Baraka1 TV. Ankis Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na ndugu jamaa wote na marafiki Kashosi kutoka Australia, Asokolo Ayeba, Asani Ramadhan, wote hawa ni watu ambao wako na kuwa pamoja na B1 TV. Pia Elisha kutoka Nairobi, Emmanuel Mwang'ombe na mzee wangu Jacques Baguma kutoka maeneo ya Uganda, na wote ambao wako Butembo pia wanatufuata vizuri sana, big up kwenu. Beni, Bunia na sehemu zote za DRC, East Africa yote, South Africa pia wako wengi sana. Tunashukuru sana South Africa kwa ushirikiano wenu bwana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu. Twende na hili swala, tupige hapa mambo chap chap ili tusikilize ambacho kimefanyika Bukavu jana na mpaka leo hii. Hivi mnajua hali yenye iko inaendelea sasa hivi Goma. Goma jana ilieneza mwaka mzima tokea M23 waweze kuokipe, na imeleta souffrance mingi sana kwa Wakongomani, wamepata shida nyingi, na mpaka leo mamilioni ya watu wamepoteza maisha, njala, shida, umaskini unatawala, watu wanaumia kweli kweli. Mbunge wa taifa kutoka Goma alikuwa na ujumbe huu, hebu tusikilize.
Wandugu wa Kongomani, wa Kivusien, wakaaji wa ville yetu ya Goma, leo ni ukumbusho ya ukamilisho ya projet ya extermination ya raia Kongomani avec objectif ya kutupunguza nguvu, kutuogopesha, kutukimbiza tutoke kudongo yetu ili majambazi wa exploite bila kuwa na resistance. Jeshi kutoka nchi za nje ilikuya uwa raia wengi sana wenye hawana hata kosa yoyote. Kwa leo nawaomba Kivu yote, Goma na Bukavu, kuwakumbuka maelfu ya vijana, baba, mama, wazee, watoto waliouawa na hawa wajambazi, hawa wauaji waliopanga hii mauaji na wanayoitenda tangu zaidi ya miaka 30 sasa. Kwa memoire na heshima kwa waliouawa kwetu, tuposte leo na hii juma yote, tuposte mafoto za ndugu waliouawa. Kila mwanajua aliyeuawa ndani ya hii ujambazi anaposte foto ya mutu mwenye unajua aliuawa mwa hii vita, na kisha tunaandika jina ya mtu, miaka yake ya kuzaliwa, ni kusema age, siku aliyouawa, nafasi aliyouawa. Kawezekana mnasema aliuawa na nani, ikawezekana. Hii italamusha zamiri ili mambo kama na haya yajulikane na dunia nzima, na irudishe saa zingine zamiri za wale wenye kutuua kwa bure bila sisi kuwa na kosa nao, na isirudie tena mara ingine. Tusifai mzaa wa ndugu. Naona kama mara nyingi wakati mtu anaposti kitu wamoja wamoja wanafanya mzaa, utoto unapita na ujinga saa zingine unaingia. Hapa tuko naongelea mambo ya nchi yetu, udongo yetu na maisha ya Wakongomani. Tuoneshe kama tuliweka hiyo moyoni. Hii mauaji hatuyasabu na hatutasahabu, sababu ni mauaji yenye nataka endelea, sababu wanawaza kama tuko wajinga, tunasahabu na tunaogopa. Naomba mimi kama mtoto wa mgini na mchaguliwa wenyu, tufanye hii act ya commemoration bila fujo, bila intoxication na mambo ya ukabila ndani, maongezi ya ukabila ndani hapana. Tunalia ndugu zetu, ni haki yetu kulia ndugu zetu. Tunalia mavictime nyeko innocente. Tunakataa hiyo mambo iendelee kwetu. Wakongomani wapenzi, tunateseka sana na hiyo plan ya occupation. Hatujue kosa gani tulifaa sisi wenye kupokea kila kabila, pokea kila nchi, pokea raia zote kwa kwetu bila shida. Kama wenye kutuua biko na shida na wenzao waongozi, tunasikia ma reclamation zao za makontra zao, me hawana raison yoyote ya kuua na kutesa population, hatukukwaka musignature zabo, hatukukwaka, ni ujambazi wao kati yao, hatukukwaka msignature zao. Mina warasure kama kwenye tuko kila siku tunafatilia viongozi ili watumikishe namna yote na njama zote kusudi wamalize ibitu na tupate amani na dignité yetu irudie. Ni haki yetu, na yote munayofuata kwenye matelevision, kwenye mtandao, tunaifanya na roho yote na risque zote ze munajua, sababu adui iko natokea inje, lakini anatumikisha wakongomani wengi wenye tunakaa nao, wenye biko tayari kuangusha kila mtu mwenye kubloquer plan yao ya kuwa wakongomani. Musikamate mza, najua mambo niko nasema na ni risque hii nachukua, lakini kwa kulia ndugu zetu tusiogope kitu. Na waelezea kama tutaendelea omba libération ya kwetu hadi ifanyike ndani ya usawa na sheria bila vita ya ukabila. Nawaelezea tusingie ndani ujinga ya vita ya ukabila. Natoa pole kwa Goma, kwa Bukavu na Kivu yote, sababu ndo centre ya ile mauaji yote. Inchi ni yetu, hata bifike wapi, inchi taturudilia. Hata walalamike, wajitape, wajipige kifua, mauaji napita, hawangaike na damu, na wapoliticien wenye wanaingia mwa ile mambo hawakutoa pole hata kwa kongomani moja wakati vitu vilifika, lakini wanasema wanataka chukua mamlaka, wanataka rudilia pouvoir, wanataka bana condamner pouvoir, hawakondane wauaji. Tunawaona, tunaona sura, tunajua majina, na siku itakayokuja tutasamba. Ndugu zetu wakongomani wote bila ubaguzi wa kabila, nawaelezea bila ubaguzi wa kabila, tuungane kwa hiyo sababu kabila zote hata yenyu kuwa iko représentée na batu fulani banasema bana représenter kabila yabo, ni uongo mtupu. Fasi nyingi iko club ya batu fulani biko na plan balilipwa jua kutesa kongomani na kuwa kongomani ili wamuibe, bamuibe inchi, bamuibe udongo, bamuibe mali. Ndio maana anasema makabila zote tuungane. Hasa kwa hiyo natoa tena pole kwa wandugu wote, natoa pole kwa wote wenye walipoteza wandugu, natoa pole kwa wote wenye waliishi yotabu, na siku moja itaisha, tutaitumika itaisha. Ni mimi mtoto wenyu na mtoto wa mgini Hubert Furuguta. Aksanti.
Na tuliongea na ndugu yangu kuhusiana na masuala mengi ya Bukavu, gisi hali iko naenda, M23 gisi iko na jirenforcer, gisi iko nafanya sambla, gisi meya wa Bukavu iko na jaribu kumobilize watu kwamba wajiunge na movement ya M23. Kila samedi anaambia ba chef d'avenue, kila chef d'avenue akuwe naleta watu watano, watu sita hivi kila siku kuingia movement. Sasa ile watu wa Bukavu wanaogopa, wanasema ya ya ya. Sisi tunasikia watu wanaenda tena biko na renforcer. Biko na renforcer hivi, mbona tutaishi hapa? So tuliongea na ndugu yetu Bukavu na tuliweza kuchukua muda, tuko na story ndefu sana, tutaenda kusikiliza, lakini kabla hatujasikiliza hiyo, nipende tu nikumbushie hapa kwamba M23 wamekubali kushirikiana na Rwanda kwa mara ya kwanza baada ya kukataa kwa miaka mingi. Nangaa alikubali kwamba tuko na collaborer na Rwanda. Sasa wanataka kujustifie kutofautisha collaboration na soutien, kwa maana kwamba usaidizi pamoja na ushirikiano. Tukikamatia usaidizi, ushirikiano, hakuna tofauti. Sawa. Sasa wao wanataka kutenganisha kwamba nono tunashirikiana tu. Walitia mfalme kwamba tunashirikiana mukadri ya ba FDLR, kwamba ba FDLR wanasumbua Rwanda, wakunaharibisha utawala wa Rwanda. Kwa hiyo ndio maana sisi pia tunashirikiana na Rwanda juu ya kuwatrake ba FDLR. Jamani kabisa, unaona gisi M23 iko naenda inakufa. M23 c'est vrai iko naenda inakufa, na anahisi hii ndio itakuwa rebellion ya mwisho, hakuna ingine tena itatokea. Na nishaka kusema hivi kwamba hii rebellion hii M23 kwenye iko naenda ikienda kuisha tu pa tunamalizana nao, na ndio inakuwa ya mwisho, hakuna tena rebellion nyingine yenyewe itajitokeza, kwa sababu hawa kwenye wako naenda kuwa coincé. Ile manœuvre ya mainsertion ya mamixage manini haitafanyikaga tena, na ile ndio itadécourager wengi kuingia mu rebellion.
Leo hivi wenye waliingia wako na juta. Nitawaletea hizi habari za kuhusiana na mamixage na vitu gani saa 9. Unaona? Kulikufa mtu mwingine mwiko charge na renseignement wa M23 Goma, walimua Kongole. Unaona? Kwa hiyo mwenye asikiagi aendelee tu kutia masikio magumu. Unaona? Kwa hiyo collaboration ya M23 na Rwanda imejulikana, iko wazi, na pia hii iko napatia avantage serikali ya Kinshasa kuzidi kupigilia msumari. Kwa hiyo M23 kuisha habari. Na ndugu zangu wa Bukavu, mwe mtulie tu, mko kwa libere tu. Watu tuliongea mengi sana, hebu fuata ujumbe huu, hali ya Bukavu gisi iko inaendelea.
Naam, salama.
Salama kiongozi.
Si jana hatukupata muda mzuri wa kuzungumza kulingana na mambo yenyewe yalitokeza.
Hatukuipata kwa maana mtandao ilikuwa mubaya sana.
Sasa hali leo kwa leo, tuanze kwanza jana, tuanze jana gisi jana Bukavu kulishinda na mpaka hii asubuhi ya leo.
Jana le 27 nililamuka asubuhi nikashuka kule Nguba ku frontiere pale kudwane, nikaangalia mouvement gisi iko, nikaona Banyarwanda wako wanavukisha tu mauchuruzi zao wanakuzishia Mkongo. Kontenele ine za gari zilipita hazifunguliwe na zinasindikizwa na basoda ya Rwanda zikaingia Mkongo.
Kontenele nne
Ine zinafungiwa sana na zinachungiwa na basoda
ya Rwanda.
Ya Rwanda. Bakaendelea ti mwana kimi niko kutaisia wako ku mukontena batashima balienda mushiatu. Lakini kuna kijana wetu mwenye iko naye ngambo za Bagira, jana kamwandikia ashuke angalie zinaenda njia gani. Jana akaniambia na akanihakikishia kama zinaingia mlupango ya Tepe.
Kwa
Mkuingia Mutepe basoda wakafunga pale ku prison centrale ya kupanda muroute d'Uvira na wakafunga hapa ku hospitali ya Vilema hapa kuheri kwetu Kadutu. Maanake hakuna entrée na hakuna sortie mpaka waingize magari zao. Jana mkurudia sasa ndio nikasikia kama kuko mitingi mukomine ya Bagira. Unaona ke Bagira iko na nani, Bukavu iko na komine tatu. Ile Nguba kuko commune de Ibanda, Kadutu na Bagira. Bagira ndio kwenye maire de la ville ama meya wa muji wa M23 wa Kahoko alienda fanya mitingi Bagira. Alihakikisha na kuitisha ba chef d'avenue, ba chef de quartier wote, akawa instruire, akabambia kila chef d'avenue, kila chef de quartier, kila samedi akuwe naleta vijana vitano babandikishe mu mambo ya kisoda, baende Rumangabo bafanye formation. Na hakuisema kwa ufiche, alisema mu mikrofone kwa hadharani.
Kila chef de quartier, kila nyumba kumi bakuna leta 5 jeunes kila samedi.
Kila samedi, na mwenye alete atapata fimbo, lakini kuko bashefu benye baliitika juu abo ni batraîtres. Bakina Mushagasha Chilimira like baliitika, unaona kiko mukomine ya Bagira. Bagari bamingi baliitika, bashefu bamingi baliitika na bamingi balikataa. La hata bakatale abana vya kufanya paske Bukavu inaanza kuwa sasa ile ni dictature. Sasa ili livunja wakaji moyo sana, wakati wakaji wako na matumaini ya kwamba wanataka kukombolewa, wasikilize.
tena gisi wako wanarecruter basoda, wakaji walikuwa déçus sana.
No, nafikiri hilo tutaliongelea.
Wamwe walianza.
Tuendelee kwanza na situation gisi situation ilikuwa jana.
Ndiyo.
Baada ya hiyo réunion hapo ya huyo maire de la ville, kisha ukaenda wapi na kwingine nako?
Nikapanda Kabare Chirunga sasa pale Kubwami. Kubwami hapo kabisa njo kwenye kuko station ya basoda ya Kabaka, huko wanajilundika pale sana.
Pale ndo wako wa mingi pale.
Ba mingi sana na maauto blindées mbili na gari zao 16 zinaji camoufler pale mu commune ya zone mu zone mukomaki njo zone ya Kabare yulu ya Kakoma. Sasa nao bako kubwami sasa ku bureau ya Bwami.
Okay.
Na wengine bako mulupango ya Claudine Mwandusi na wengine mulupango ya Jacques.
Okay. Busiku sasa ilikuwa
Na mwenyiko chargé kubafanyizia ma renseignement kule ni Maroro, wanakuwa motard na Shabade Mburunge anaanza kafanya na ingia pembeni ya Bakongomani, anaanza bachimba mwa maneno na bebe ba M23. Aliuisha kwanza watu watatu juzi juzi.
Haya. Busiku hali ilikuwa
Siku ya leo hali ilikuwa tumbie, lakini kuko mwizi mwenye walilunguza kule Kangoma.
Usiku kwanza, usiku ya jana kuamkia leo.
Usiku ya jana kulikuwa bien, lakini kuko kijana mwenye aliua bibi yake peke na kisu, akamchomeka kisu mahali ya kumkutanisha na mwingine mwanaume. Population nayo ikajivenger contre ule wanao wakamuua, kwani anaweza jifanyizia kitendo kia kujitipishia kisasi.
Pole sana kwa
Ngambo za Mudaka usiku ya jana kulikuwa kaheka heka, bakahoko wanaanza lipisha mataxes zenye hazikuwake, wanaanza créer na vijana wa Mudaka walijivenger, wakawaonyesha sisi hatutaendelea kuvumilia hayo. Ndiko kulitoka mamikorogo ma 19, kwa maana hakuna taxi inaweza lipishiwa na 19h30 au 20h.
Haya, leo asubuhi sasa.
Leo asubuhi njo kulikuwa milio ya risasi mu quartier Chikonyi. Ilikuwa ni wakati waliwana kijana mwani mwizi kwanza alikuwa mu prison centrale, lakini nyuma mbele ya bakoko kuingia wake walifungula wamwizi wote na wanakosesha vile Bukavu nao amani. Kwa bahati mbaya alikamatika na visu mbili na msumari. Population ilimushughulikie ikamupelekea Mungu kwa kingufu. Ndipo tulisikia banaita basoda bande bangalie ni nini. Basoda walipandile ma 21 na mie nikalamuka nikaanza surveiller wanapanda namna gani. Ukapanda gari moya pala yulu ya Uralima kupanda ti mpaka Kumulonge, wakaenda kule kwenye walichomea ule mwizi.
Bo.
Kushuka njo mwenzetu mwenyiko bagia niambia gisi gari za basoda ziko zinaingia mu lupango ya Joseph Kabila ma 23h juillet ni Wambobero. Hiyo nikasema nake wanaendelea kujirenforcer wakati tuko tunaweka kitumaini gisi wanataka kutoka. Ndo hiyo mhariri.
Okay. Sasa hapo tukichambua kidogo juu ya kuonyesha watu hali yenye iko na pitikana Bukavu sasa hivi, c'est vrai.
Ndiyo.
Wakongomani surtout watoto ya Bukavu na Goma, kwanza Balianza kuwa démoralisé tu à partir ya ile barua gisi tulisema jana ya
Ndio jana tuliongelea.
Ile barua ya M23 na aussi kitendo cha wao kwamba walileta magari hivi, waliingiza hivi, waliingiza hivi, nafikiri ile haiwezi kusumbua watu juu sie tu tunaangalia, tunacheza kabumbu ya ngazi ya juu, unaona bwana, kabumbu ya serikali ni kabumbu ya ngazi ya juu. Serikali ishamaliza zamani, ishamaliza kila kitu, kwamba hebu ni kujiretirer ndo kujiretirer tu. Kwa hiyo hiyo ingine manœuvre ya maire de la ville ya kusema baingize watoto mkijeshi vitu gani, ni façon tu ya kutaka kujisulahisha. Umesikia kuna Nangaa naye pia juu jana anajicamoufler, anaadmettre kwamba M23 AFC iko soutenu na Rwanda. Ushaelewa? Anakubali.
Bya bongo vile asiseme bongo.
Anakubali kwanza kwamba Rwanda ina soutenir M23, biko na collaboration na M23. Jua nini nasema hivi?
Ndiye alikuwa kana katala.
Ehe, si ndio hii sasa mwanangu, mbele alikuwa anakatala kwamba oh, hapana tuko sepe me. Leo après ambassadrice wa Rwanda mbele ya Congrès ya États-Unis kukubali kwamba tuna collaboraka na M23, leo naye anakubali. Donc ni manipulation, biko manipulé na Rwanda.
Anakubali.
Unaona?
Ni hatari sana.
Ehe. Kwa maana hiyo raia tu ya Bukavu, ya Goma ndio mimi naongelea sana juu ndio wenye biko na souffrance moja ya mrefu sana. Unaona? Et aussi kitu moja tunaenda cheka kidogo hapa kupitia ile barua wenye walituma tena, banasema kibukavu watu wanalima, Goma chakula kinapatikana mzuri, watu mnaishi mzuri, mnakula bien, raha 24 sur 24.
Mateso.
Ushaona?
Kwanza bakisema vile ndabaita ni waongo.
Unaona?
Bunga yenye ilikuwa kama 1000 francs ama huku iko na kufa polisi ya 1500 na kuuza bayuze juu hakuna makuta. Watoto wanaanza zimilia munjia juu ya njala, habana chakula Bukavu.
Unaona sasa? Kisha yeye anakuambia
Bachuruzi bako wanauzisha nyama zinaoza juu hakuna kuzinunua, pesa haziko, bakuzinunua habako, make njala inaingia sana. Wakulima balime, kuna mashamba zenziko katana hazilimiwe tena juu ya masasi zao na juu ya kwenda na bauau.
unaona? Hiyo yote ndio tu tunasema kwamba dalili za kuanguka kwa utawala wa kigaidi unaenea. Kwa hiyo watu wasijiinquiéter sana. Banasema kuiva kwa maragi ni kufanya ni kupanda panda yulu. Sa maragi kuna panda yulu kwa moto, unaona inarukaruka, ndio iko na hivyo pale. Ngwasa moto
Cha mshangao mhariri, cha mshangao wakati bo pekee wanasema kama wanasindikizwa na nchi ya Rwanda. Huko rafiki yangu mmoja mwenye mu AFC M23 na ni rafiki yao sana, nijifanya rafiki yake mimi hajua yake mimi nakuwaka ngambo gani. Alisema wazi kama Rwanda iko nasema itaretirer basoda yao, yani Corneille Nangaa iko nataka arecruter tena bajeunes Mukongo aeneze effectif ya kuendelesha kugombana. Yani Rwanda iko namwambia haitaendelea tena kugombana, kwa maana hao ndio wanashutumiwa, lakini M23 haishutumiwi. Sasa Kagame iko nataka ajitoshe abakie huru kwake, bafuatilie M23 yayo ngambo. Sasa M23 imekwisha kukutana, haina tena basoda wenye wanaweza kuwasaidia, ndio wanaanza récupérer tena jeunesse kwa kingufu.
Na ndo ile yenye batenda mwisho wa siku haitakuwa na impact. Ulisikia kifo cha mwego chargé na renseignement ya Bogoma, balimuua tena. Basha huwa mwingine Kongole.
Ndio.
Unaona? Donc kwa lile tu tunaenda nayo, watu wasiogope. Unaona? Watu wasiogope, ambia watu ambao uko nakutana nao hapo, Baraka1 TV iko inazidi kufanya kazi kwa ajili ya kuhamasisha raia yote kwenye biko.
Basi ogope kuondoka kwao ndo kuondoka. Avant le 10 mwezi wa pili Bukavu iko na kuwa libre tena libre moya à jamais. Eske au kuona banani ba soda ba force spéciale ya Amerika kisi iko Muvira na Baraka?
Ndio, niliwaona.
Na wako wanakuja huko kote mupleni hivi kote Masange kote wanapanda. Kwa hiyo watalazimika kutoka munjia mbili. Eiza tuwafanye gisi tuliwafanya nani Makobola na Kigongo na Katongo. Tuko tunawakunguta kwanza, wanakia tunawakunguta, tunawapiga ti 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 ti, tumalize hata imoya kama ni mamili kombie, kisha ndo bajiretirer.
Banapunguka.
Ehe. Ama wao wenyewe tu watoke juu avec kenye baliona Uvira Fizi, kenye baliona Fizi hawezi résister, hawezi résister pale.
Baliona kia mtema kuni.
Papa, tuko na arme ibu aba ibu, achana na bana, achana na bana. Kwa hiyo
Ndio hiyo mhariri.
Ambia ndugu zetu Bukavu wakae stable, mambo iko nakuwa mzuri bwana.
Antuka wanaweza lia vile avec raison. Bama wanauzisha kwa barabara, bananyanganywa, banapandisha gari mu buchuruzi.
Tunaona kisi
Banaiponda ponda na gari.
Ni wakati vitaisha. Vitaisha.
Ndio.
Gouverneur naye alikuwa na message yake yenye alitoa jana. Nafikiri kwenye walifuata asubuhi walisikia, na pia tutamalizia ingine hii mamida hivi. Ya tuendelee kuwasiliana na tupatie watazamaji wetu mambo muhimu kwa ajili ya nchi gisi iko inaenda Bukavu. Meusi kuwa makini sana.
Yo, niko makini sana na niko nawaza kutoka sasa mwa SML fo kutoka.
Ah, okay. Aya. Message ya mwisho yuko nayo ni ipi?
Message ya mwisho ni kuambia wakongomani tujipatie nguvu, kwa maana hakuna siku rebellion itashindaka Republique Democratique du Congo.
Sawa sawa.
Na wasiitike kukuwa manipulé na adui. Nyuma ya kukuwa manipulé na adui, adui atatoka, wewe ulikuwa manipulé na adui utaendaka wapi?
Utabakia na shida na bandugu yako.
Na bandugu yako ule hata kujua na hata kusaidia, yani tubakie tuko ini ili tujenge Republique Democratique du Congo.
Haya, asante sana bwana tu.
Asante.
Tuwasiliane tena kesho mida kama hii juu ya kupatia habari njema watu wetu.
Asante. Natazunguruka tena.
Haya, zunguruka tena.
Naam, nafikiri kwa hayo yote ambayo tumeweza kuyazungumza ndio mazingira ambayo yako yanaendelea mvile ya Bukavu hivyo, na kama ninavyowaambia tuko na kila eneo, kila komini tuko na watu Bukavu na makartier presque zote tuko na watu na tunapata data za kutosha kutoka mvile ya Bukavu. Habari hizi unakuwa unazipata hapa kila siku. Goma nako ni hivyo hivyo, tuna taarifa nyeti pia kutoka Goma na tutakwenda kuzijadili hizi taarifa zote majira ya saa 9. Usikose kuwa na share Baraka1 TV, pia kutembelea Mwangaza TV ambako tutakuwa tunakuta habari zetu za moto kila wakati. Kwa sasa hivi kwanza nikwambie bye bye.